Psalms 139 verse 16 inasema, like an open book, you watched me grow from conception to birth. All the stages of my life were spread out before you. The days of my life all prepared before I'd even lived one of them. So, hii verse inasema Mungu alikuwa anakujua even before you knew, even before you had lived one of those days. Ni kama venye Jeremiah 1 verses 5 inasema, I knew you before you were formed in your mother's womb. So, my topic today nilikuwa nimewaambia ni stages of life. So, about stages of life, it's a very wide topic. There is the physical life and there is the spiritual life. So in the physical life kuna kuzaliwa, hii yenye ni mzazi wako anakupatia uhai. Mamako anaenda anakuzaa hospitali, and for that you cannot choose. Wezi sema ati mimi ndio nilichagua kuzaliwa, wezi. So kama already you have already been born, you can't start saying I will go back to my mother's womb. Si ndio huyu mamangu hapa, siwezi anza kusema ati mami njokia kuria wandutire. Siwezi, alishanizaa na hiyo ni decision yake. Walikaa hivi wakaamua wapate watoto. Sasa mimi siwezi badilisha hiyo, lakini in the spiritual life, that is your own decision to make. You either choose to be in Christ or to follow the devil. You can't be in between there. So if you're in the spirit, in the physical life, kuna birth, kuna initiation. Initiation kuna ya vijana, hiyo ya ukimaliza class 8, hiyo ni circumcision. Kwa Wamasai kuna yao, kwa Waluhya kuna yao. Na sasa kwa wasichana ni unafunzwa na mamako. Wanasemanga asiyefunzwa na mamaye hufunzwa na ulimwengu. So kuna hiyo initiation. Hiyo sasa ni hii stage ya ukifika class 8 na form 1, form 2, form 3, form 4 there in between your teenage life. So in between your teenage life, that is where initiation mostly is in. When you're 30 or 26 and above, now you can start thinking of marriage. That is the next stage. So after marriage, after you finished school, ukapata kazi, unaolewa, msifanye hii akamwiste, si mbaya lakini it's not appropriate, it's not allowed in the book of God. Biblia imesema multiply and fill the earth, but in the marriage, hii yenye unakuja hapa kanisa tunakuombea kama venye Jimmy na Mombi, like that. If they wao wakiamua kupata watoto, hiyo haina shida. And now there is the last stage, death. Hapo Mungu alituweza kabisa. And death came as a result of the fall of Adam and Eve. And we cannot prevent that. Aya. So I was talking about the stage of life. I was talking about the physical part. Now let me go to the spiritual life. Spiritual life na Kikuyu ni roho. So hii ya roho, nimetoka kuambia life is in stages and phases, hiyo nishamaliza. Sasa kuna hii ingine. Hii sasa hiyo nimekuambia hiyo, that's your mom and dad who decide. Most of the people wanasemanga I was abandoned. Kuna story nilikuwa nasikia, preacher ni wa Kayole. So Kayole is ni ghetto ghetto. So the preacher was saying anaendanga anakusanya hao ma youths. By the way, most of the youths ndio wanakuanga affected sana. Na ndio nimesema in your youth is where you determine how your future will be, because a stage tomorrow can affect a face.
A season to come in the future. You can't change what happened there behind. Na ndio maana unasikianga watu wakisema, "I regret, ningekuwa youth, ningefanya hivi, ningekuwa youth, ningekuwa hata mimi sister in law wangu anashindanga akiniambia ningekuwa miaka yako, ningekuwa mbali," but she's already far, she's successful, but there are decisions that she made in the past anasemanga haezi taka. Ndio maana nataka kuemphasize on hii message mostly, hata ina concentrate na youths. Wamama mshapita hiyo stage, lakini pia nyinyi mahali muko, huwezi sema ati just because I messed up my youth, I'll stay there, I'll regret, I won't move on. You can't. Life moves on. There are people who choose to kill themselves. It's so bad. Don't do that. It's bad. Ukilemewa na maisha, kuja kwa pasta umwambie, "Pasta, niko na hii na hii na hii." Atakusaidia. Ukishindwa, ukiona kama hata keep your secrets, enda, kuna wahujia wengi hapa wazee. Wazee hawananga mdomo sana kama wamama. Sasa, just go to somebody, even if it's your sister or your brother. Ukiona somebody is down, don't start judging them ati mbona unakaa hivi, mbona umenuna, kwa nini uko hivi? No. Go and talk to them. Sometimes tunakuanga na hiyo stage, kuna mahali unafikanga unasikia nimechoka. Nimechoka, nataka kupumzika. Nataka kwenda tu mahali niketi peke yangu nifikirie kuhusu maisha yangu. And it happens. It happens. Kama mimi hata kuna time I was in depression, literally in depression. Mjaipata depression mbaya. Sikuwa naongea na mtu. My mom can tell you. Sikuwa nawaongelesha. Sikuwa naongea na brothers wangu. Hata walimu shule wanashindwa, "Guy, ni nini mbaya na huyu msichana?" Hata the parents were called na wakaambiwa nipeleke hospitali. Nikapelekwa, nikaanza kumeza madawa. Najua ukipata depression unaweza gonjeka maugonjwa zingine juu akili yako ni kama you're not thinking straight. Utaanza ulali, hukuli. Ukikosa kukula utapata low blood sugar. Unaweza pata, mi nilikuwa hadi na blood infection. Haya, nikagonjeka throat infection. Nikapata nini, macho nayo ikapata pressure. Mimi at 15, 16 years, you can imagine. It's so bad. But when you go to the right people, walk with the right people in this life. Usitembee na watu wenye ati kama tuseme kama we ni maskini, ati utaona kwa social media ati kai huyo alinunua gari na kaa hivyo, mimi siezi, siezi, gari ya milioni 10, siezi, siezi, hata afadhali nilalange kwa nyumba ya matope, nisijenge. He, we avoid those people. Usitembee na watu wanafikiria hivyo. Roho ya umaskini, achana nayo, wachana nayo kabisa kabisa. Ambia your neighbor, roho ya umaskini tigana nayo fio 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 fio, achana nayo. Tembea na watu wanasema mimi nataka Harrier, mimi nataka Prado, mimi nataka Range Rover. Hata kama sina pesa nitanunua, nitanunua hiyo Range Rover, nitanunua. Hata kama sikusoma nitapata kazi na nitafungua biashara yangu na ita flourish, itaenda, itaendelea. Watu wengi by the way wenye wako na pesa huku nje hawakusoma. Sisemi msisome, lakini ukiangalia vizuri wenye wamesucceed kwa sababu ya masomo, angalia Sakaja. Usiende mbali. Si watu, sisemi msisome, lakini ni vizuri kwenda shule ndio upate hiyo akili ya shule. Usikuwe illiterate na usikuwe na hiyo akili ya mimi siwezi fanya kitu, siwezi jinunulia kitu. Kuna watu wanategemeanga wazazi wao.
Na kuna clip niliona ikisema watu wengi huku nje wako na talent. Munaweza imba, munaweza dance, munaweza preach, munaweza model, munaweza chora, maybe wewe ni artist, unaweza record video, uimbe, but you're lazy. Mtaki kuchoka kwa sababu babangu ako na pesa, kwa sababu mamangu ni mwalimu, kwa sababu babangu ni yeye alisoma yake akamaliza. Soma yako, kuwa na vitu zako. Be an independent woman, an independent man. Don't rely on your husband and don't rely on your wife. Don't. Haya, acha turudi kwa neno. Haya. Proverbs chapter 3 verse 1 to 4.
Verse 1 nginya verse 4, right?
Yes.
Okay. Mũrũ wakwa, menya ũkariganĩrwo nĩ kĩrĩra gĩakwa. Ngoro yaku ta nĩikaragie maathani makwa o wega. Thima-rĩ, magakuongerithia ũraihu wa matukũ, ũgĩtũũre mĩaka mĩingĩ na ũikarage na thayũ. Ũtugi na ũhoro wa ma-rĩ, ndũkanareke igũthame, cioherere ngingo, ciandĩke kĩhengere-inĩ gĩaku kĩa ngoro. Weka ũguo na no ũtuĩke wa kwendwo na ũgĩe na gĩtĩo maitho-inĩ ma Ngai ona ma andũ.
Praise the Lord. Hiyo nayo imeandikwa hapa Guardians for the Young. Mataro, Proverbs najua ni kama dhimo, hizo ni zenye Solomon aliandika. Na pastor anasemanga every day you should try to read like one verse in Proverbs. Na kwanga imejaa a lot of knowledge and power. So this verse, this Bible verse inaongelelea about the son. Tukisema sana tumaanishi kijana pekee. In the book of God, sisi wote we are sons of God. That means that he considers us as children of God. So inasema obey the law. Wacha nisome hii ya Kizungu. My son, do not forget my law, but let your heart keep my commands. For length of days and long life and peace they will add to you. Let no mercy and truth forsake you. Bind them around your neck, write them on the tablet of your heart, and so find favor and high esteem in the sight of God and man. Hii inaongelelea kuhusu ni nyinyi watoto mnaambiwa na Mungu anawaambia hii tabia ya kwanza mayouths ati mkikuwa wakubwa mnaanza kudisrespect your parents. The only commandment with a promise is children, obey your parents so that you may live a long life in this world. It is the only commandment with a promise. So by obeying the law, law ni tukianza kuongelelea mambo ya law ni mingi. Hiyo ni a story for another day. Acha ni focus na hii ya hapa ya hii ya stages of life na how you're supposed to live in that stage. Saa hii ni ukiwa in your youth, when you are young, sikiza chenye mzazi wako anakuambia, that's the law. Haya, twende pia kwa Ephesians chapter 6 verse 1 to 3. Ephesians 6 1 to 3.
Reke tũthome. Inyuĩ ciana-rĩ, athĩkagĩrai aciari anyu mwĩ thĩinĩ wa Mwathani, nĩgũkorwo gwĩka ũguo nĩkuo kwagĩrĩire. Tĩa thoguo na nyũkwa, rĩu nĩrĩo rĩathani rĩa mbere rĩrĩa rĩna kĩĩranĩro, nĩgetha maũndũ maku magacĩre na ũtũũre hĩndĩ ndaya gũkũ thĩ.
So umesikia hapa hata tumeambiwa verse 2 inasema honor your father and mother, which is the commandment with promise. Hii Ephesians iko New Testament. Hiyo Proverbs iko Old Testament, kwa sababu unapatanga watu wakiquarrel wakisema don't focus on the Old Testament because it was old. No.
It is in the Bible for a reason, that's why it was written. Sasa tukisema honor your father and mother, which is the commandment with a promise. Children, obey your parents in the Lord, for this is right. Honor your father and mother, which is the commandment, first commandment, first, ya mbere, oh, with promise that unaweza ishi vizuri na utaishi hii maisha, you will live long. Wezi niambia utakwanga unatusi mamako despite hata tuseme ati maybe unaweza sema your mother abandoned you or your father doesn't really care about you. Mi siwezi sema that on my side, they have been there for me. Sasa on your side also you should consider that despite hata unaweza sema hakunipeleka shule, hakunisomesha, alinikataa. Kuna wengine hata wanakataliwangwa na wazazi wao, wanasema mimi sikujui wewe, jua kwenye utaenda, anzia maisha yako hivyo. But for you, that's your own decision to make because you can't change that. Huwezi badilisha mzazi wako, huwezi badilisha baba yako, mama yako, watu wenye mmezaliwa na wao, sisters wako, brother yako. Yes, you will meet other people in life, unaweza kuwa unawaita sister, brother, you're not blood, but they are your close friends. But if they are your close friends, you treat them as your sister. Hata unaweza patana maybe pastor unamuitanga dad, the nini, Mama Moirori unamuita mom. That's not bad because she's your mom in Christ. And in Christ you're supposed to live as a family. So let me continue with the topic. My theme hata ilikuwa Psalms, hiyo Psalms 139 verse 16. Hapo ndio nataka kufocus nayo kabisa kabisa. Let me go back there. Hii inasema like an open book. Ta ibuku rĩrĩ ũrĩa imejifungua hivi like an open book. You watched me grow from conception to birth. All the stages of my life were spread out before you. The days of my life all prepared before I'd even lived one of them. So, in this verse, you must be very, very radical of how you handle your now. Sahi tuko now. Kesho ni tomorrow. Jana ilikuwa your past. Kitu yenye ilifanyika jana, don't focus on that. Hata leo asubuhi, kama ulianguka ama kama kwanza mimi nimechelewa kukuja kanisa, hakukuwa na stima, gasi kaisha. Sasa hata nikaambia mam, ni kama shetani ametumwa, but that's my past. Ishapita. Kama gasi iliisha, nimetumia nini ingine, hata maji yangu hata itakuwa moto vizuri, juu kuna jua sasa unajua. Sasa hata nimeoga haraka, nikavaa mbio na gai mimi najikokotanga. Wuu. Ndio maana hata pastor ananiachanga. Hata akisikia tunaenda safari na asa ndukajige hau, wuu, wethie we wiki. Hata afadhali aharakishe atoke mbele yangu tusiendanishe na yeye. Mimi najikokotanga sana. Kuamka kila kitu tu. Sasa that's my past because hauna power ya kuturn back the hands of time. But we are dealing with a virgin future. Mimi sahi I'm 20 years old only. Na nilimaliza shule, I thank God for that. I still can naweza amua niendelee na masomo na nitaendelea tu. At 20 years I'm still young. Nikiendelea nisome miaka ingine nitakuwa 24, 23 hata. Nikienda nipate kazi, hii maisha tu itaendelea. So focus on your future for now. Usianze kusema ati sikusoma, siwezi anzisha biashara. Biashara so long as uko na akili, hakuna mtu ananga na akili ya biashara. Hata kama ni kuzungusha smoky ama chipo, maji, tropical soda, biscuits, zungusha. Zungusha zote, uza. Kama unajua kushukana, shukana. Kama unajua kutengenezana makucha, tengenezana. Kwanza hiyo ni biashara poa. Huko in the USA na huko, hiyo ni biashara poa sana. Hata watu hawatakangi kushukwa juu nasikia kushukwa ni kitu kama 5000.
Na umelalia talanta hapo. Wezi taka kushukana, wezi taka kufanya hair and beauty, nitachoka, siwezi lima, nitaharibu makucha, siwezi osha vyombo na nyumba, makucha zangu zitaharibika. Guy, kwanza farming. Hiyo hata ndio my second thing, nataka kwanza kulima mimi. Hallelujah, nitakuwa naenda kwa shamba. Nitaambia shosho yangu alikuwa amekuja kuniona Saturday, sister to my the late Cecilia Njoki, alikuwa amekuja kuniona Saturday, akaniambia shosho yenu alikuanga mkulima. Nyinyi sijui ni nini nawasumbua, hamtaki kuchoka majenzi kwanza. Hata afadhali millennials na baby boomers na Gen X. Woo, Gen Z, we are very much affected. We need to improve, by the way. In terms of office work, mko sawa. Yo, it's a tick. Nikiambia Mombi anitaipie kitu, atafanya haraka sana. Nikimwambia nitengenezee poster ama kitu kama hiyo, atafanya haraka sana. Juu si kitu ngumu. Hata programming ama coding si kitu ngumu. Hata kama ni ngumu, lakini hamtakangi kuchoka. Hiyo ndio shida. Sasa unajua watu wa kitambo walireziwa na hiyo akili ya no mũhaka ũthiĩ mũgũnda ũhande ũgethe ũthiĩ wendie ko nĩ matumbĩ kana mbũkũ kana mbembe na mboco ũkendia lakini sisi, na hiyo ndio kazi iko na pesa. Juzi nilihesabia babangu avocado. Hizo pesa zilikuja pesa mingi, sitataja, lakini that's what, ndio maana niliamua nitaconsider kukua farmer. Pesa unaingisha hiyo ni school fees anaweza lipia mtoto. Unaweza ka imagine unangoja tu so long as umepanda na unaenda unalimia, huwezi panda na uexpect ati zitagrow hivyo, haziwezi. Ndũngĩhanda mboco kana mbembe zitakuja zikuliwe na magunyo ama weed pia. Ni kama ile ya the parable of the wenye walipanda. Some fell on rocks, some fell on fertile land, but hazikulimiwa vizuri. But the one mwenye alienda akapanda na akaangalia, ziliflourish. So ukipanda, angalia vitu zako vizuri, zichunge. Kama ni kuku uko nazo, juu uko na kuku 10. Moja ikipotea utajua. Kama uko na boko moja ikipotea unajua, naweza sema haya kana yakua nĩngũmenya. Yaciara tũcui, ikilalia manini zikue utajua. Na ikitaga mayai utajua hizo mayai ni ngapi, na unaweza zihesabu na utaenda kuziuza. Kwa sasa hii mayai zimepanda sana. Mayai na nyanya. Uhu. Na munakataa kulima. Limeni kwanza nyanya na vitunguu na carrots na kunde na minji na meshiri na bebe na mbosho. Haya, acha niendelee. You must always allow the past to be behind you. Mambo ya kale ni ya kale. Usishindange ukituridililia ati venye kuna siku ati ulikuwa karibu kukufa, ati kuna siku karibu gari ilinipita hivi. Kai nilikuwa navuka barabara. Kai nilikuwa navuka barabara. Gari ikakuja ikanipita hapa. Nikaruka hivi. Nikaenda. Nikaruka. Kai ningekufa. Wacha mambo ya kale ikuwe ya kale. Sasa kuna hospitali Kiambu Hospital. Niliendanga kupeleka rafiki yangu, alikuwa mgonjwa. After tumefanya exams, before tufanye exams, alikuanga mgonjwa, nikamwambia because kesho tuko na mtihani, si tukupeleke hospitali tujue shida ni nini. Tukampeleka. Kumpeleka kapatikana kona shida ya liver na shida ya damu na kona pneumonia. Sasa tukaambiwa hizo tests, labda haikuwa Kiambu Hospital, tulianza kwanza na clinic, a private hospital, juu ilikuwa usiku. Kwenda tukakaa sana, tukatoka huko saa 6. Na nakumbuka that date was on a Wednesday, na nilisikiza hizi ma preachings zenye tunafanyanga on Wednesday za usiku.
So nikiwa tu hapo nimengoja hizo test zake za lab zitoke. Tukamaliziwa, tukaambiwa bado hajamaliziwa, atarudi kesho. Sasa nikamwambia at least amepatiwa dawa juu dawa zenye alikuwa amepewa, alikuwa amepewa the wrong medicine. Mwili yake haikuwa inaitikiana na hizo madawa. Sasa si tukarudi on Thursday, tulikuwa na mtihani mbili, asubuhi na in the afternoon. After tumemaliza mtihani, tukitoka shule akafaint, akafaintia kwa barabara. Na kama mnajua Kiambu Road inakuanga barabara busy sana, unaweza gongwa. Sasa venye alifaint tukamwambia wewe hebu kwanza relax kwanza tuendelee na safari. Alafu mamake sasa juu wanaishi Naivasha, mamake tukampigia, mamake akasema tumpeleke Kiambu Hospital emergency. Oi, kuu ni kubaya. Just pray for this country kwa sababu in the health sector it's very bad. It's very bad. Hakuwa na insurance. Kuna insurance yenye tunapewanga ukiwa attachment, tulikuwa tumepewa insurance ya Madison, but sasa for now juu tumemaliza shule ime expire, wakakataa hiyo. SHA ina treat only civil servants. Walimu wa primary na secondary, they are fighting for that. I hope they win, kwa sababu ina treat tu kama unafunza tu college, cause college sahi they are under TVET. Sasa hiyo pekee ndio ina. Sasa mamake si mwalimu or anything. Sasa si ikabidi twende Kiambu Hospital tulipe cash. Let me tell you, there are two people who died that night kwa sababu hawako wamelipa 100. It is so sad. Nao madaktari, they are very rude. Ati lazima ulipe hiyo 100 shillings ndio tukutibu. Na it is so sad, hata huwezi taka kuona, ni sad sana. But nimesema tuachane na mambo ya kale. Alipona huyo msichana, ako sawa, sahii ako nyumbani. And because we were told already we were healed. But kuna level inafikanga, huwezi kuwa umegonjeka diabetes na useme utakuwa unajidunga insulin, utakufa. Huwezi kuwa na HIV useme utameza ARVs, itakuweza. So mambo ingine tu ombanga tu Mungu isifike hiyo level ya huwezi jifanyia kitu. Juu watu waugonjeka, but ikifika to some extremes, kuna maugonjwa zingine kama cancer, HIV, diabetes. Kwanza diabetes it's a silent killer. Huwezi jua uko nayo unless uende hospitali wakupime. So wakati jua saa hii imewaka, nikienda hapa nje kuna shadow, niko na shadow yangu itatokea. Shadow yangu nikiwa nyuma iko mbele. Ikiwa jua ikiwa ina set, ikiwa nyuma shadow yangu ikiwa nyuma mi niko mbele. Na ikiwa mbele, na nikiwa mbele shadow iko nyuma. So hiyo mwangaza, you must allow the light of the future to be ahead of you. The future inaconnectiwa na choices na decisions zenye una make saa hii. Saa hii ukiamua hautaenda kazi juu umechoka. Kwanza youths wanapenda kuchoka sana. Kwanza ikifika birthdays, May babies wako wapi? Ikifika birthday ya mtu, siendi kazi kwa sababu ni birthday yangu. Ni siwezi enda kazi. Siwezi enda juu ni birthday yangu. Lazima nikae, I was born. Kila mtu alizaliwa, jameni. Kuna watu hawezi hata kufanya kazi ati kwa sababu ulizaliwa. Ai, majenzi kwanza, cha tu nisionge. Haya, Mungu anajua hizo stages zenye uko kwa saa hii kwa maisha. Anazijua na ndio maana hata he will lead the Lord knows that there are stages of your life and they are led before him. Kumaanisha nafaa kuji-align to the stages because there are things that are coming that will never follow me because I'm not on that specific path. Let's say, for example, you have prayed for a car. You have not specified which car. Hello, praise God. You've not said what the work of the car will be. You can't nini. Mungu sasa hata atajua aje kukupatia. Yes, umesema nataka gari. Gari ni ya nini? Ni ya kukimbiza miraa?
Sisemi miraa ni mbaya, pia hiyo ni biashara. Lakini sema nataka gari. Hii gari ikwange inanibebea, kama ni bebe natoa mahindi Tanzania na pick up Hilux, natoa na Vigo, natoa mahindi Tanzania, nazibeba na kuja naleta Kenya kufanya biashara yangu. Haya, hiyo ni ya kwanza. Gari unaweza kuwa unaweza haya ikwange ya Uber. Hizi personal cars kama Nissan, utu tudogo tudogo Toyota, inaweza kuwa ya hiyo kazi. Gari pia inaweza kuwa yako ya kujibeba ukienda kazi. Kama mamangu sahi sijui anabebangwa na pikipiki mara ngapi, hata ukimuuliza. Gari yake mostly ni ya kumpeleka kazi na kumrudisha na kunibebea vitu wakati nimeenda shule. So gari ni ya vitu mingi sana. So when you're praying, be specific. Sema, I want a business. This business, I want it for my kids so that naweza kusomesha watoto wangu waende shule. For a student, kuna wanafunzi wenye hawezangi kujilipia school fees. Wanasema naanzisha hii biashara ndio nipate pesa za kunilipia school fees, nisaidie mzazi kiasi asiteseke sana. Kwanza for college and university students, mnakuanga na wakati mwingi sana, lakini muna waste. You waste your hell, praise God. You waste your time. Ukienda campus, there are a lot of influences. Wacha nikuambie, utaingia hivi, unapata class, mnaambiana leo tusiingie, tuhate, tu bounce, kumenyesha. Siwezi fika shule. Nikiwa high school nilikuwa naenda kukinyesha. Naamka saa 1. Lakini nikifika campus, kamvua tu kadogo hivi, wotate. Dogo thiskuru. Hii jua venye imewaka, mimi nichomeke na jua. Ati kwa sababu ya masomo. Ai. Sasa hiyo mzazi amelipa school fees. Yeye anadhani uko shule unasoma, kumbe umelala tu. Umelala tu unless you are sick. And I'm not praying for you to be sick. Hiyo ndio wakati unaweza sema, ama mwalimu aseme today I'm not coming, that's allowed. Sasa lakini kuna kuanga na influence mingi sana. Mwanafunzi mmoja aseme hatutaenda shule, ama the class representative, sisi wote hatuendi. Haya, ati juu ni Friday, kuna nani anakuja Kenya? Size 8 ama Rose Muhando. Siwezi enda hiyo shule. Siwezi kosa kuona Rose Muhando akikatika hivi. Woo, tuimbie Mungu. Siwezi kosa kuona hiyo. Sijasema ni mbaya, lakini Rose Muhando anafanya chenye imenini. So I'm talking about that. Haya, kuna alignment. Alignment ni you must be sure of your location. Location ndio nimesema ukiomba be specific about what you're praying. Shetani haezi fight na maombi yako, haezi ezana na maombi yako, let me tell you. And that's why you're the one who is supposed to pray for yourself. I can't come and pray for you if you have not prayed for yourself. So the devil cannot fight your prayers, maombi yako, or venye your spiritual discipline, venye unaendanga fellowship, venye unaenda kanisa, venye unakuja hapa mbele, you're praising, you're worshiping, he cannot. But he will fight your location. Location ni venye unaomba na venye unasema hii kitu nataka ikue hapa. Hapo shetani atajaribu. Si unakumbuka venye alifanyianga Job? Job alikuwa akafanya apoteze kila kitu na anarudi kwa Mungu kumwambia amekutusi. He never, hakutusi Mungu. Shetani, he tried his best. Anamwambia bibi yake, anamwambia curse the Lord. He didn't. So the devil can fight with your location. Atachukua kila kitu yako, mali, unaona gari yako imechotwa, biashara yako inaenda chini, unashindwa what's wrong. That's the devil. And rebuke him, and you're the only one who has that power to say, I'm rebuking you, devil. I don't want you in my life anymore. You can't do anything. I was healed by the blood of Jesus Christ the day that he died on the cross for my sins.
So you are the only one who has that power, because wacha nikuambie, sahi siwezi kuwa I am relying on my brother's faith. Ati nasema juu brother yangu ameokoka, sitaomba, nitaenda heaven. Ulikuja hii dunia ukiwa peke yako, na ukikufa unazikangwa ukiwa peke yako. Jiulize hivyo. Haya, acha niko karibu kumaliza. Kuna hii kitu ya mwisho nataka kuwaambia. Everything inaendanga na process yake. Huwezi kimbisha maisha. Huwezi sema ati sahi mimi niko mtoto, sahi ama youth, siwezi kuwa shosho. Okay, nitakuwa, but sahi mimi si shosho. Huyu mtoto mwenye ako pale nje anacheza haezi kuwa kama mimi. Unaona kuna hiyo kitu tumeachana na miaka, but in the spiritual life mnakuanga, mnaweza kuwa in the same level that kid who is out there playing. Na mtu ako 70 years na in the spiritual life ako 0 years or 1.5 years. Ni kweli. Kwa sababu kuna watu huwa hawaamini Mungu, na most of these people, they are sharp. Hata mlevi ukienda umwambie anajua Biblia vizuri, anaijua sana, atakusomea Bible verses hii na hii na hii, Psalms 23, the Lord is my shepherd, I shall not want. Hiyo yote atakuambia. But unaona decision yenye amemake, most of the people wana making ile decision ya ati kwa sababu kanisa, kama unaona sasa venye kama Pastor Kanyari anafanyanga, sitasema hizo mambo anafanyanga. So they just look at those people and they are like, I won't come to church. Kanisa inatakanga tu pesa kutoka kwa wanalika. Pastor War akuja kudanganya hapa ati amekuombea you are healed. That's the mindset hao watu wako nayo. Na as youths sisi ndio tuko na power ya watu wanaharibikianga hapo, kwa sababu hapo ndio foundation iko. So nilikuwa nasema the season uko sahi inakushape kukua the person unamaya kukua ukikua mkubwa, na uko ready kukua that person. Tuseme maybe hata sahi hapa maybe kuna president hapa na hatujui. President 2027, MCA, MP wako hapa, wako. Lakini uko tayari kukua? Are you ready? Jiulize, niko tayari? Niko tayari kukua huyo mtu mwenye naombea kukua? This applies kwa story ya Joseph. Joseph aliuzangwa na mabrothers wake and he ended up being working with the ni Farao ama alikuwa anaitwaje? After kuuzwa na after kuaccusiwa of all those things, he ended up being the star in the family. You are the Joseph in your family. You don't know that. Hallelujah. No matter what level you are in right now, unaweza kuwa unaona uko chini sana, but let me tell you, God will elevate you. You will become the star. Usiangalishe macho yako kwa chenye Mungu ashafanya saa hii. God has a lot to do for you. Mungu ako na vitu mingi sana anaweza taka kukufanyia. Na I have, acha nimalizie. Nimesema hii ya the greatest message yenye utaisikia ni yenye inatoka kwa mdomo yako. Ukisema I want to be this and this and that, hiyo ni kama umeprophesy. Kuna watu wako na hiyo gift of the Holy Spirit prophecy. Ukishasema mi siwezi, kuna watu hawezi ongea in tongues. Unaweza but ukijaribu, but kuna watu wako na gift ya kuinterpret hizo tongues, kuna prophecy, preaching. Mi siwezi kuwa na gifts zote. Same way as siwezi kuwa na talanta zote. Naweza kuwa najua kudance ama kuimba, lakini mi sijui kushukana ama kuwekana nails ama kufanya nini. Huwezi barikiwa na kila kitu. So chenye unafaa kujua ni ujijue wewe mwenyewe. Mimi kama Sharon Njoki Wainaina naweza fanya nini? Naweza imba. Haya, si nikujange hapa praise and worship kuimba. Naweza dance, si nifunzange wanalika kudance ama watoto na wamama. Vitu kama hizo. I'll finish with this message. Stage yenye uko sahi, unaweza kuwa shosho, unaweza kuwa youth, unaweza kuwa baba, baba ya watoto, unaweza kuwa mzee, unaweza kuwa youth ama mtoto. Unaweza kuwa sometimes unaona this stage is so confusing, You're facing a lot of pain in your heart, you don't want to tell anybody. No matter how slow the process of becoming who you are, inaweza kuwa pole pole tu. Mungu tu anakupeleka tu na motaratara. Anataka tu uende, utoke hapa. Haya, ukimaliza shule akupatie kazi. Huwezi pata kazi kama hujasoma, lazima kwanza usome. So usianze kukimbiza mambo. Peleka Mungu. Wewe ndio ukiomba ama ukienda mbele za Mungu, umwambie Mungu, mimi nimesoma na nimefanya hii na hii na hii na nataka kazi. Mungu, you've seen my effort. Nimepanda dhoroko ama sukuma kwa shamba na nimezilimia, leta mvua na isikuwe ile ya kuflood, mvua enough ya kufanya hizi sukuma zimee, ndio mtoto wangu aende shule, ama ndio pia mi nipate pesa ya kujinunulia nguo na mavazi na kiatu. So there is still part of a story that was seen before it began. Mungu, si tumesoma Psalms 139 verse 16. He knew you hata before uanze kuishi the days of your life. That's why Jeremiah aliambiwa na Mungu, when you were formed in your mother's womb, I knew you. Na huwezi kuwa ulizaliwa kukuja hii dunia kuangalia watu wakiflourish. Ati unaona guy, na sasa hata inafikanga hapo, hata kuna watu wanasikianga wivu. Unapata rafiki yako mwenye mlikuwa mnasoma na yeye university ama high school ama primary, unaona amenunua nini? Amenunua gari, ako na mansion, anaishi kwa mansion. Unaanza kuuliza Mungu, guy, ihinda rĩakwa rĩrĩkinya rĩ? Don't worry. Usiharakishe Mungu. Hata Ben Carson alikuanga mjinga shule and he ended up being a neurosurgeon. So everything has its own time. Hiyo Psalms 139, it does not only say the good days were written, inasema all your days, siku zote za maisha yako. Mungu hakusema ati haya fulani na fulani akifika hii miaka nitaachana na yeye ajipange na maisha, alafu amesema amekuandikia kila kitu. Kila kitu ako na kitabu yako ameandika, utamaliza shule, utapata kazi, utapata bibi mzuri, utaishi maisha mzuri, utapata nyumba, utapata gari, hiyo yote. So ikifika usianze kusema ati kwa sababu babangu aliniacha, kwa sababu mamangu alienda kwenye alienda akaniacha. Sasa unaanza kusema ati hauta flourish, you will go far. Nani, nilikuwa nasikiliza story ya Jeff Koinange akisema venye babake, hiyo Koinange Street imenemiwa after yeye. Gukake alikuanga chief during those colonial times. Gukake alikuanga chief. So gukake, so familia yao amekuwa tuna pesa. Baba yao akakufanga, mamake alikuwa analea sijui kama ni vijana wangapi na msichana, but babake alikufanga akiwa kitu kama 9 months. And then Jeff atakuwa amefanya journalism, si sahi ni journalist, anasomanga news. Hello Jeff Koinange live, anasomanga news. Hakuwa anajua atafika hapo. Kuna sponsorship aliitiwangwa wakaenda Canada. Sijui kama ni Canada ama Dubai. Kuenda wakiwa kwa plane, unajua plane before iende ama ikishuka mnaambiwangwa fasten your seat belts, the plane is about to take off or the plane is about to land. Sasa akaambiwangwa aambie wenye wako kwa hiyo ndege, awaambie hello, I'm Jeff Koinange live, I wanted to tell you that the plane is about to land, the plane is about, akasemanga tu hivyo. And that is how alichukuliwangwa akakuwa journalist. And right now he's earning money, good money. But that, hiyo ni story yake. You also have your own story. Huwezi sema ati Jeff Koinange ni mzee na akona, hata alikuwa anasema alikuwa ameshindwa kupata mtoto. But at the long run alipatanga, na mtoto wake aliendanga akashikwa na Nelson Mandela mwenye alikuanga South Africa. Wakaendanga, they boarded a flight, wakaenda mtoto wake Venye alizaa mtoto juu alikuwa ameshindwa kupata mtoto, Nelson Mandela akamwambia lazima ashike his son, akamshikanga. And then pia walikuwa wanajuana na Bob Collymore, the CEO for Safaricom, but alikufa. And that's why he said anything that you want to do sahi, kama unataka kukuja kuanzanga kupreachia watu, fanya sahi. Fanya sahi now. We are in the now. The future, you don't know about the future. The past has already passed. So, sasa uwezi anza kama mimi, niko na vitu mingi nimepitia sana nikiwa mdogo mpaka hapa mahali nimefika. Nimefanyiwa surgeries mingi sana na si kitu mtu anaweza tamani. Kwanza kwa macho ni irritating, kutoka damu kwa macho ni mbaya, lakini sahii niko sawa and hiyo ndio nafaa kufocus nayo sahii. Siwezi sema ati kwa sababu nilifanyiwa surgeries kama 4 hivi ati nitaacha ati siwezi ona sasa. Mimi naweza ona vizuri sana hata kushinda mama yangu. Naonanga vizuri. Ni venye sasa course yenye nilifanya nilikuwa nashinda kwa mwangaza sana, na mwangaza hiyo kwanza, mwangaza ya makompyuta na ya simu ikwangi mzuri. Hata niki laptop yangu na kwanga nimeweka nini dark mode, ikuwe hiyo black, nime reduce brightness, lakini I'm still na nilimaliza na nangoja kugraduate 2027. Haya, so usipunguze maisha yako kulingana na chenye imehappen in your past. Nimesema the past is the past. Uko kwa kitabu yenye bado haijamaliziwa. You're still in the middle of the book. Your book is usually closed the day that you will close your eye na tutakuzika. Siku yenye utakufa tukuje tukuimbie rest in peace. Hiyo ndio siku kitabu yako itafungika. Na most of the people out there, kuna watu wengi sana, nitaongelelea kitu ya mental health, na hiyo ni kitu ina affect my youth. Sijui kama mnajua Kimani Mbugua alijiuanga kwa sababu ya mental health. Na mental health is very wide. Hata ukienda mental hospital kuna wenye wamechizi kabisa just because of bangi, just because of kukunywa pombe na kukula miraa, jaba, kila saa umefura mdomo hii side. Mpaka unajua ukifura hivyo mdomo yako inaharibikanga, meno zitaharibika, mdomo kila saa utakanga ni kama umefura hii side. Na ukiangalia ati unakula hizo vitu ati kwa sababu you're idle ama kwa sababu huna kazi, ati nataka kusikia high, nataka kusikia leo hata nikikuja. Kwanza watu wanasemanga before niende kuimba ama before niende kudance nitavuta bangi kwanza nikuwe high, niende kama sijijui, niende hivyo, ati ndio kai utaharibika na utakuwa mwenda wazimu. Na kama hujui utaanza kuokota makaratasi. Guy, na watu tu watakuangalia hivi, hata kuna watu wanatembeanga uchi. Na ni mashida za kujiletea, wacha niseme hivyo. Ni kitu unaambiwa vizuri, hata shule, science and symptoms of bang. Nini? Side effects za kuvuta bang, hallucinations, paranoia. Paranoia ni ile unaanza kusema ati ni kama Mama Shiro aanze kusema kuna mtu ananifuata na kuna mtu anataka kuniua na amenipangia. Hiyo ni paranoia. Unaanza kufikiria vitu haziko. Unaanza kusema ati kuna shetani inakujanga kunitembelea usiku. Yeah, so that is paranoia. I'll just conclude there. Na for mental health, nimesema kama uko na issue, just go to the pastor or anybody you trust. Na acha niwapatie Bible verses mtasoma. Kuna zenye sijasoma. Isaiah 46:3-4. Isaiah 46:3-4. 1 Corinthians chapter 13 To 12 to 11. Na hiyo Jeremiah 1 to 5. Mostly focus on Psalms 139 to 16. Hiyo Bible verse ilinipendeza.